Sasa Flaviana, right? Umekuwa blocked, si ndio? And then uko unasema hujaenda kwenye ofisi za WCB kwa sababu uko busy, lakini swala la busy sidhani kama linaweza kuwa ni issue kubwa sana, kwa sababu kama unalalamika una kiumbe, ushaelewa, na ukapata time ya kuja hapa, vile vile nadhani unaweza ukapata time ya kwenda WCB, si ndio? Katika plani zako ambazo unafikiria, kwa mfano kama hii issue ya kuja kufanya interviews na nini ikishindikana, isipo work na Lavalava akaendelea kukataa, utaendelea kuwa na ujauzito au una plani ya kuutoa?
Plani ya kuitoa sidhani. Si unajua tena Mungu, never know. Labda ndo mtoto wako kakupa. Oh. Lakini kuhusu hiyo plani ya kuna WCB ninayo toka zamani. Kwa jinsi nilivyokuambia mara ya kwanza kwamba nilikuwa nasubiria kwa kuwa ujumbe wangu alipata. Nilikuwa nasubiria tuje tukae tuyaongee. Upo hapo. Tuone kwamba itakuwa vipi. Lakini kama anazidi kukaa kimya na kuzidi kukataa vile, nitajaribu na kule ikishindikana, basi sheria labda itafuata mkondo wake.
Mimba miezi miwili na nusu, sio? Alright, na sasa hivi unasema unafanya biashara. Before ulikuwa unaishi, I mean Lavalava mko kwenye mahusiano, alikuwa anatoka kwake anakuja kwako au ilikuwaje?
Yeah, alikuwa anatoka kwake anakuja kwangu na mimi nakuja naenda kwake. Mambo kama alikuwa anakuja anakaa siku moja mbili. Yeah.
Bwana mtazamaji wa SNS, huyu anaitwa Flaviana, alikuwa analalamika, nadhani nimeshakutana, kama hujakutana na hii story basi inawezekana kama unaifahamu leo kwa mara ya kwanza, ni kwamba anasema kwamba alikuwa na mahusiano na Lavalava na Lavalava akampa ujauzito, right? So alinitafuta nikasema so case, acha tuweze kushare hichi kitu hapa SNS, labda kuona yaliomo yamo, ushaelewa. By the way tunampigia simu Lavalava na simu yake ipokelewe. I don't know, maybe yuko busy na nini. Kwa sababu kama Lavalava angepokea simu ingekuwa vizuri zaidi akusikie, and then sisi majibu yake angetupa picha ya kuprove kile anachokisema. Sawa. So plan yako ni nini sasa hivi Flaviana
Plani yangu ni kuzidi kukaza kwanza kwenye biashara, kwenye mambo yangu.
kwenye swala hili ambalo linaendelea, mgogoro wako wakati yako na Lavalava?
Plani yangu kubwa zaidi, nataka mimi na Lavalava kwanza tuelewane. Ndio plani yangu kubwa. Na nataka yani kwa mfano, yani kwa sasa hivi labda nikienda WCB, nachotaka yani nikae na Lavalava tuongee, kama ni masuala ya ugomvi nini yameshatokea, tumekwazana, ya kae pembeni tuongee, tujue tunafanya nini, kwa sababu kitu kishatokea, maji yashamwagika hayazoreki. Kwa hiyo ndo plani yangu kubwa ndo hiyo. Yani plani yangu kubwa ni kwenda kukutana na uongozi wake.
Okay, sawa. Na wewe unachotaka kwa Lavalava nini? Ale ujauzito au unataka muone naye kwenye mahusiano tena?
Mimi nataka leo ujauzito, masuala ya mahusiano ni moyo wa mtu. Ni moyo wa mtu. Kama atakuwa na bado tunapendana na yeye ananipenda au na mimi nampenda, tutaendelea. Lakini kama kila mmoja moyo wake ushakuwa kivyake, ana mtu mwingine kama anavyosikia hivyo, fresh, hamna shida, mradi tuwe vizuri katika uleaji.
Bwana ni noma kweli. Kwa stories za Lavalava kwamba ana gundu na nini, anashinda anaficha wapenzi wake, hataki kuweka hadharani, kwamba ndo hivi anafikia makaburi ambayo yanakuja yanafukuliwa leo.
Kwamba
Nasema hivi story ya Lavalava kwa sababu watu wengi wanajua, wamekuwa wakilalamika kwamba nina gundu na hakuna hajawahi kushare mahusiano yake kiivo. Na nafahamu ni mahusiano mamoja tu ambao walikuwa wanafahamu watu, lakini baadaye alikuja kwenda mbali akawa ameishia hewani hewani. Na yeye ashawahi kusema kwenye moja ya interview kwamba wameachana, yuko single, sio? Na ni mtu pekee ambaye ni mmoja tu ashawahi kumtaja na kudumu naye kwenye mahusiano kwa muda mrefu. So nasema kwamba stories za kwamba ana gundo na nini ni anatuactia au ni unataka kutuaminisha nini? Kutuaminisha nini hapa kuhusu Lavalava?
masuala ya gundo hayo ni masuala yake na mziki wake jinsi alivyo, yani kwamba mziki wake jinsi ulivyo alivyoanza nao unaenda kwa kwamba yeye ni mtu wa single, mtu anayeteswa nini nini, ndo masuala yake. Lakini nimesikia kwamba jana jana sio ndo ana mpenzi mwingine huyo, sio Gigy sio nini.
By the way, umezungumzia Gigy kwa sababu nilikuwa nataka kugusia ni clip ambayo ina trend sasa hivi Instagram, right? Anaonekana akiwa na mkiss Lava, I mean wako na Lavalava nini, anafanya vitu fulani vya hatari ambavyo I think sio ni club, unaona ile video inaonekana kama ni maeneo ya club na nini. Hii imekuchoma kwa kiasi gani? Inakuumiza?
Ya, msema kweli mpenzi wa Mungu imenichoma kwa kiasi fulani, kwa sababu yani Lavalava jinsi nilivyokuwa namchukulia, nilikuwa namchukulia mtu ambaye yuko Very expensive kidogo. Hawezi akawa na katreni na demu chafu kiasi vile, eh? Mimi Gigy sije kuona kwamba ni mwanamke, yule ni mwanamke ni yani ni mchafu, sio mchafu sema mchafu nini? Ni mchafu kitabia. Huwezi ukatoka hapo ukasema kwamba sio unatoka na Gigy, unatoka na Gigy. Who is Gigy? Eh? Ashindwa kukaa hapa akalea mimba yake akafanyaje tena kutrain na Gigy. Yaani nimemshusha kikweli.
Kwa nini naamini Gigy mchafu? Kinachokufanya uamini Gigy mchafu ni nini?
Mama matendo yake anafanya, kwani wewe leo mara anafanya hivi, anafanya hivi, utokea hapo useme na mwanamke. Mimi nilijua nitakuja kusema kwamba na mwanamke sijui boss lady wa wapi wa nini. Kumbe Gigy. Nimemshusha kweli, nimemshusha.
Ushakutana na Gigy?
Sijui kukutana naye, labda namuonaona tu, namuonaona club nini. Yeah.
Bwana, wanasemaga kwamba mtoto wa kiume ukiachana na mwanamke na nini kidogo, at least tafute mwanamke ambaye yuko juu ya yule uliachana naye. Kwa mtazamo wanachokisema Flaviana kwamba wewe ni mkali kuliko Gigy na una adabu ama heshima kuliko Gigy Money. Si ndio unachotaka kutuaminisha right now?
Nataka kusema kwa sababu mimi najielewa, mimi sifanyi maisha ya kufake kama watu wengine. Yule anafanya maisha ya kufake, yeah. Leo yeye anafikiria life kwamba oh, unajua mimi hata kama nikitoka nyumbani natoka nguo kwamba nimenunua mwenyewe, nimevaa, nimefanyaje, naenda sehemu fulani. Kama na 50,000, kama na 50,000 nafanya kitu fulani hivi. Lakini yeye maisha ya kufeki mara oh, nitumie shilingi fulani au nataka niende sehemu fulani, naomba univalishe ni bland, naomba sio niweke nywele ni bland. No, kwa original, kwa natural kama mimi. Mimi nipo natural. Wewe unanionaje?
Kwa unamaanisha Gigy au Lavalava ndio yuko fake?
Yeah, mimi namaanisha Gigy yuko fake yani, yuko fake kwa kila kitu, yani ana fake life. Yaani mimi nikajua kwamba ni mtu fulani ambaye atatoka na mtu ambaye atakuwa ataniogopesha, hata mwenyewe nikimwona naingiaje, kumbe Gigy. Haijaniingia akilini.
Eh bwana, anaitwa Flaviana huyo. Sasa Flaviana, hebu cha mwisho labda cha kumalizia, right? Kwa sababu unasema unataka Lavalava swala la mimba a take care na nini. Imetokea yote hayo yameshindikana. Si ndio? Utaweza kulea mtoto peke yako?
Yeah, nitaweza kulea kwa sababu sishindwi kulea mtoto mimi. Yani na hiyo ni kwamba nilikuwa nataka tu support yake na watu wajue kwamba Lavalava ni mtu fulani. Asiwadanganye watu kwamba yeye ni mtu hivi na hivi, no. Mimi naweza nikalea mimba, naweza mpaka najifungua mpaka mtoto, naweza kila kitu. Kwa sababu siko kusema niko vibaya, mimi si fake life kama nilivyokuambia. Nipo mimi as Flavi kama Flavi. Yeah.
Eh bwana, you already know mimi naitwa Chris Favors, lakini juhudi za kumtafuta Lavalava tutaendelea kumcheck pale tutakapoona imewezekana na nini. Kuhusiana na hii story tutafanya lile linalowezekana ili kuhakikisha basi tunaweka kila kitu wazi hapa Mwana SNS. Sisi tumesikiliza story ya Flaviana. Hatuwezi kusema hichi kitu anachokisema ni kweli, ila nyinyi mnaweza mkaamua mtazamo wenu mnaona nini. Lakini itakuwa ni vizuri zaidi tukipata na upande wa pili kusikia imekuwaje, au sio? So Flaviana, asante sana kwa kuja by the way. Au sio? Nategemea ushauri nilokupa kwa ile WCB utaufanyia kazi vizuri, kwa sababu naamini ni sehemu sahihi kabisa ya wewe kufikisha malalamiko yako na kusaidiwa vile unavyohitaji kusaidiwa, right?
Hamna shida. Lazima atafanya hivyo.
Na kuhusu Gigy, hiyo story ya Gigy usiumie sana kwa sababu ndo mapenzi yalivyo. Wanaume wanageuza shilingi muda wote. Najua Gigy kaukata sana baada ya kuona zile videos na trend na nini, akiwa na mtu wako ambaye ndo Lavalava na sasa hivi kakupa ujauzito na nini. Zisikukate sana, usikate tamaa, fight, hakikisha unatafuta mapenzi lako lirudi.
Hamna shida, tutafight wote wanawake. Yeah.
Sounds good. Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Flaviana leo. Huyu anaye claim kwamba yeye ndo alikuwa girlfriend wa Lavalava na amepewa ujauzito na Lavalava. You already know. Until next time, yo.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.